Unajua nyinyi mlibahatika kuwa na baba wenye akili. Wanasema mzee akiwa anazeeka, akili inazeeka akiwa anafikiria maendeleo. Baba anazeeka akapata kiinua mgongo, anaenda afungua biashara, anaweka miradi. Ila babangu akili alivyokuwa anazeeka akili ilikuwa inachangamka. Baba akachukua kiinua mgongo, siku tatu hatumuone nyumbani. Ukimbatisha kwenye kabaa fulani hivi. Kuna siku ametoka nyumbani, tunashangaa analetwa na bodaboda, shida nini? Mzee anashuka na mtungi wa shisha. Sasa mzee, kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya, hela ikawa imepungua we. Akaona sasa nifanye biashara, akafungua library. Anaweka nyimbo na movie. Kuna siku napita mtaani nakuta kuna kundi la bodaboda wamekusanyika wanabishana. Nachungulia mzee yuko katikati. Wewe mzee, shida nini? Anasema wao wanakosea, hii step inachezwa hivi. Step gani? Zombie hizi beats pingongi. Na baba huko umefikaje? Na mshua matukio yake yalikuwa ni matukio ya kushangaza. Ushanielewa? Kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nakifikiria kwa ubongo wangu mfupi. Kwamba ikatokea siku umekufa ukafika mbinguni, malaika wa heri akakwambia bwana, unaingia kwenye chumba kile pale. Ukaingia. Fika ndani unakutana na watu mashuhuri wa Bongo. Unakutana na waimbaji wa gospel kina Goodluck Gozbert, Bahati Bukuku, Rose Muhando. Unasema yes. Humu si ndo mwangu. Punde si punde anaingia chino wanama. Panaanza kuchangamka sasa. Unapowaza mara unakuta Jaiva ndani. Hey! Jaiva anafuata nini? Malaika anarudi anasema sasa kuna nafasi ya upendeleo, atakayeweza kuimba vizuri ataenda kuona ufalme wa Mungu na kumwimbia bana. Unakuta Jaiva vibe anataka aimbe. Wewe kichwani unajua Jaiva nyimbo zake, wewe unazijua. Wewe si unazijua? Jaiva anachukua mic. Jaiva anautaka ufalme wa mbingu. Jaiva anaanza walaka wa amani uliofanya Wayahudi. Sasa malaika wanampigia makofi kumshangilia. Jaiva kichwa kinajaa upepo. Awe. Walaka. Asante kwa kunisikiliza, naitwa Albert Komba.
Asante sana Helbert Komba, karibu.